Katika kufanya biashara au kufanya chochote kile, hata kwenye kazi,
Ndio.
kuna mtu anafanya kazi ili ajifunze, lakini ana nia na maono yake mwenyewe.
Ndio.
Niambie athari za kisaikolojia na hatimaye za kimwili za kufanya kazi ambayo huipendi kabisa, yaani huipendi, kila siku ukiamka asubuhi, hey! Athari zake hasa za mfukoni pia zikoje?
Athari ziko nyingi. Kwanza kabisa utakuwa hauko makini. Mtu ambaye anafanya kitu ambacho hakipendi, akifurahii, hawezi kuwa makini. Atakuwa anafanya makosa mengi sana kila siku. Kama pengine akiwa ni dereva, kama anaendesha tu gari kama kazi ya ziada, ina maana atakuwa analigonga sana. Unaona gari mbona limegongwa sana hili, na pengine tumempa hivi karibuni. Kuna watu ukiwaangalia wana gari hawa ambao wapo kwenye taasisi ambazo zinasafirisha vitu, unakuta gari lake la muda mrefu lakini kalitunza, huyo anapenda kazi yake.
Ndio.
Lakini mwingine liko lafu lina vilaka vilaka, limepasuka pasuka, huyo ajui hapendi kazi yake. Lakini kitu kingine athari ni kwamba unakuwa pia unauchosha mwili wako. Unajua unapokuwa unafanya kitu alafu haufurahii, moja kwa moja hata mwili pia unakuwa unachoka kabla ya kuanza kufanya kile kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa unachoka sana. Yani kabla hujaenda kazini ushachoka tayari. Unawaza leo ni siku kazi tena. Kwa hiyo yani unakuwa unachosha mwili wako kabla ya kufanya kazi yenyewe. Ukifanya kazi ndo kabisa unachoka moja kwa moja. Lakini kitu kingine pia athari za kufanya kitu ambacho hukipendi ni kwamba hautakuwa. Kwa sababu kila siku utakuwa unapiga hatua kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Lakini kama ukiwa unapenda unachokifanya, ina maana ni lazima sana kila siku unajifunza kitu kipya na ni lazima uboreshe unachokifanya. Kwa kama haupendi unachokifanya, maana yake hutakuwa kabisa. Lakini athari nyingine ni kwamba kama ukiwa unafanya kitu ambacho hukipendi, ni kwamba pia wewe mwenyewe binafsi utakosa ile hamasa. Hamasa pamoja na msisimko wa kufanya kile kitu. Hamasa ya kufanya haitakuwepo. Utakuwa ni mtu wa dharura. Ah, mimi leo siwezi kwenda. Mimi leo siwezi. Na ndio maana kuna wafanyakazi pia wengi wanafanya kazi lakini wana sababu. Yaani wao hawakosagi sababu. Yaani ana sababu bilioni bilioni. Yaani kila siku anakupa sababu mpya na ukisikiliza unasema huenda ni kweli. Sio kwa sababu pengine labda ana sababu za msingi kweli au sababu yeye ni ya kweli, ni kwa sababu tu hapendi, hana hamasa, yaani nafsini mwake hasukumwi kufanya kile kitu. Lakini athari nyingine ni kwamba utakuwa na stress. Sasa stress inaweza kukuzeesha. Kuna mtu anafanya kazi ambayo haipendi, kwa hiyo stress yenyewe inamzeesha, anaonekana ni mzee, kumbe bado kijana mdogo kabisa.